Hii mradi ya mbuzi tulikuwa tumeungana kikundi tuka apply na kikundi yetu ikapitishwa tupatiwe hizi mbuzi, na tumeona zinaendelea vizuri, zimetusaidia sana na maziwa. Sasa watoto wetu wanakunywa maziwa na sisi tunakunywa maziwa. Tunaona ziko na faida sana juu na zinaendelea kuzaana. Zimezaa. Sasa tunaona hata zikiendelea kuzaana hivi, tumeendelea vizuri vizuri juu hata school fees haitakuwa na shida, na kiafya watoto watakuwa na afya juu ya kukunywa maziwa. Pata kike wawili na ndume mmoja. Zangu zile nilipata mbili zimezaa, na majirani bado wanaleta kike ili wapate ndume, na inawaserve vizuri. Hata wenyewe wamefurahi na wanasema hata zile wako nazo za kienyeji watazitoa ama wa castrate ndio watumie hii. Hii wanaona ni mzuri. Nilikuwa na za kienyeji, lakini nikilinganisha na hizi, hizi zinaonekana hizi ni poa kuliko hizo za kienyeji. Juu zinatoa maziwa kuliko hizo zingine, na hata ukiziangalia hata miili ziko na afya kuliko hizo zingine. Tulikuwa, si nimesema tulikuwa members 14 wakati ule, lakini sahii tuko 25. Sasa senge tulikuwa tunagawana kulingana na pale mtu wako, wale wa tuseme kama mahali kama hapa ilikuwa sasa ikae kwangu iserve wale wako hapo karibu. Hiyo ingine ikakaa kwa member mwingine iserve wale wako hapo karibu, na hiyo ingine ikakaa kwa mwingine. Zilikuwa tatu, ili isitembee sana ama usiende mbali sana ukienda kutafuta, juu members si ati wako karibu, wengine wako mbali. Sasa mimi nikaambiwa juu kwanza mimi ni secretary, lazima nikuwe na senge ikuwe sasa hapa karibu na wale members wako hapa. Mbuzi zinakuanga nzuri juu hata kiangazi ikikuja mbuzi hakosangi kitu ya kukula, lakini wakati wa kiangazi inaonekana ngumu sana juu ya ng'ombe zinakosanga kitu ya kukula. Lakini si ati hakunanga ng'ombe, ng'ombe ziko, lakini inaonekana ng'ombe ziko na ugumu kidogo tu wakati wa kiangazi ng'ombe inakuanga na shida. Lakini mbuzi hazinanga shida, hata kukiwa na kiangazi mbuzi zinakuanga sawa. Vile unaona ziko na afya hivi, hata kuchoka hazichokangi, haziendangi mbali. Zinakulanga tu hapa around, zinakunywa maji fresh, maji clean, na sana sana daktari namuitanga, daktari anakuja anaziangalia wakati wowote. Hata kama si huoni ikiwa na shida unaita daktari akuje tu angalia aone vile afya zao ziko. Wakati tulikuwa tunafanyiwa training kabla hatujapewa mbuzi, tulifunzwa mambo ya magonjwa ya mbuzi na vile zinafaa kukaa, na ndio sasa tukafuatilia yale mafunzo tulifunzwa. Tukaambiwa mbuzi inafaa kukaa namna hii, inafaa kutunzwa hivi, na sasa tukafuatilia hiyo. Tulishikana vile tuliona tunahangaika sana mambo ya school fees, tukasema wacha tuungane pamoja, tuwe tuna save, mtu anakopa, unaenda pengine unalipa school fees, unafanya kakitu kengine kale kamekushindia, na tukaendelea tukaanza hata tukafuga hata hizi kuku za kienyeji. Ni vile sasa hii kuna ugonjwa ilikuja kama zilikufa karibu zote, lakini bado tu tuko na zingine hata kama ni kidogo kidogo.